Karibu sana. Nataka niwakaribishe nyote katika jina la Yesu kwa channel yangu ya Kiswahili. Wale ambao hamuelewi Kimombo au labda hamunipati vizuri kwa lugha ya Kizungu, nataka nizungumuze kwa lugha hii yenye nimejifunza ya Kiswahili, na ninaamini kwamba ninaweza kupeana ujumbe ukaeleweka. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu aliyenijalia kuwa hapa na kuwa miongoni mwa watu wanaohudumu katika mwili wa Kristo, wale ambao neema ya Mungu imewajalia kuwa na kipindi cha kusimama na kuongea kitu kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya wanadamu ili waweze kusaidika. Channel hii ya Kiswahili itakusaidia pakubwa wewe ambao uko hapa maeneo za Kenya, Tanzania, Uganda na mataifa mengine mengi ambao mnanipata katika lugha ya Kizungu, kwa lugha ya Kiswahili. Asante. Karibu wote ambao mmesubscribe kwa channel hii. Share hii ujumbe na mtu mwingine, atafaidika pakubwa. Hata kama si wewe una hiyo shida, saidia mtu mwingine, anaweza kusaidika. Wafahamu kwamba sijatumwa kwa kila mtu, nimetuma tu kwa mtu ambaye ataniamini na atapokea kila ambacho nitakuwa nimemwambia kwa hii channel. Sasa hilo litalete msaada mkubwa katika maisha yako. Kwa hivyo nataka niseme kwamba karibuni kwa ajili ya mkutano wetu mkubwa ulio katika mji wa Nairobi kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10. Nitakuwa mji wa Nairobi katika hiyo hoteli hapo inaitwa Mang Hotel. Nitakuwa hapo nikihudumia watu, katika kishauri watu na kuhudumia watu, kujibu maswali, kupeana suluhisho, mwelekeo na majibu katika maswali yao. Naamini kwamba Mungu ambaye ananitumia, amenipa mafuta na kibali na maarifa haya, atakuwepo kwa ajili ya kusaidia watu katika nyanja mbalimbali ya maisha. Na video hii naileta kwenu kwa ajili ya chombo kimoja ambacho ni kipengele kimoja kwa vitu ambavyo niko navyo vinaweza kuwasaidia. Hii inaitwa sabuni na ni sabuni ya kiroho. Wengi mnaweza fikiria inakaa kama sukari nguru, wengine wanafikiria labda ni matope, wengine kuna vile inafanana tu, lakini inaitwa sabuni ya kiroho. Kwa kizungu tunaita spiritual soap. Sasa hii sabuni ina manufaa makubwa tu, makubwa tu yenye nataka niwaambie wale ambao mnaweza kuifikia, wale ambao mnaweza kuipata. Kuna mambo nataka kuhesabu yanaweza kuwa ni suluhisho ya hiyo matatizo. Jambo la kwanza lenye nataka nikuambie ni kwamba ina uponyaji katika sehemu nyingi na katika nyanja nyingi za maisha. Ina uwezo wa kuponya mambo mengi, shida nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Na Mungu anaweza itumia kama suluhisho katika mambo mengi sana, haswa sana mambo yanayohusu mambo ya kiroho, matatizo ya kiroho, magonjwa ya kiroho, maumivu ya kiroho, vitu kama vya kiuchawi, vitu kama vya kigiza, misukosuko, visirani, laana, mikosi, vitu mbalimbali ambavyo Daudi akakataa, akasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Mimi nataka nikuombee kwamba neno hilo ambalo Daudi aliomba na wewe pia likupate. Wema na fadhili zikufuate siku zote. Kuna siku ambazo zingine zinakuwa za mikosi katika maisha ya mwanadamu. Unaweza pata wiki nzima ni ya mikosi kwa maisha ya mtu fulani, ama mwezi mzima unakuwa ni mwezi wa matatizo kwa maisha ya mtu fulani. Mwaka fulani unakuwa ni mwaka wa vituko kwa maisha ya mtu fulani. Sasa suluhisho lipo. Na suluhisho nini? Nataka utumie hii sabuni. Hii sabuni unaitumia kuoga, unaitumia kujiosha. Utaitumia kulingana na masaa yenye nitapeana, kulingana na siku ambayo nitapeana. Hivi vinaweza kusaidia. Kuna masaa ya kuitumia, kuna siku ya kuitumia na kuna namna ya kuitumia. Hizo vitu zote nitakuja ongea kama umefanya order.
Pengine kama unafanya order. Kabla sijazungumza ni vitu gani ambavyo utasaidika kwa hii sabuni, pia nataka niseme kwamba nitakuja pia nikufundishe vile unaweza kutengeneza sabuni aina hii. Ni ya kiroho hii, inaitwa sabuni ya kiroho, spiritual soap. Ingine inaweza kuwa kwa kala nyeupe, ingine unaweza tengeneza ikatoka kala nyeusi, lakini yote ni aina moja. Unaweza kuitumia kuitengeneza, lakini vifaa ambavyo vinatakikana ndio uweze kuitengeneza inahitaji uwe na maarifa ya kuvijua. Sasa hilo ndio nitakuja kuzungumza. Alafu jinsi usafi wenye unatakana uwe nao katika namna ya kiroho ndio uweze kuqualify kuitengeneza. Alafu jambo la tatu, viwango vya kiroho ndio uweze kutengeneza aina ya sabuni ambayo inaweza kuhusiana ama kupigana matatizo aina fulani, uchafu fulani, magonjwa fulani, laana fulani, vituko fulani vya kiroho. Kulingana hiyo vituko viko na viwango. Hivyo basi kuna viwango kadhaa unatakana kuwa navyo. Jambo la nne ni commission, uamrishwaji. Kama mwenye amekupatia, amekuita, amekutuma kufanya vitu kama hiyo, kama vile mimi nafanya, basi wewe ukifanya atakuwa ako pamoja na wewe. Sasa itakusaidiaje hii sabuni katika manyanja zote za uponyaji, magonjwa zote ambazo zinahusika na mambo ya giza, spiritual sickness and diseases, hizo vitu zote hii sabuni inaweza kusaidia. Unaweza fanya ukaosha mwanafunzi, mtoto ambaye anasoma na akili yake haishiki, unaweza osha kichwa yake, ukaweza kuosha ubongo wake ukawa umesafi. Mwanafunzi huyo akapata usafi wa maarifa, ufahamu wake ukarudi na akaweza kuwa na ufahamu mzuri, na hata kumbukumbu ya vitu ambavyo amefundishwa vikarudi sawa, na anaweza kupita mtihani rahisi. Watoto wengi ni nguvu za giza na wachawi na warogi wanaowasumbua, lakini kama Mungu akikujalia upate hii sabuni, umwamini Mungu na aoge nayo, umuoshe kulingana vile nitakwambia, basi wewe utakuwa mmoja wale watakaoshuhudia kwamba Daktari Tayo anasema kweli. Nimejaribu hiyo na nimeona. Mungu atakusaidia. Jambo lingine lenye nataka nikuambie kwamba kuna maboma ambao watu wanachuki, nyumba ile inachukiana hii, nyumba hii inachukiana hii. Unakuta ni boma moja lakini watu hawaelewani, mioyo yao imebeba chuki, mioyo yao ina uchungu. Unaweza kupatia watu hawa hii sabuni wakaoga. Hawa watu wakioga hii sabuni waweze kuoga kwa maji, utakuta kwamba ile roho ya chuki inatoweka, roho ya hasira ile ya chuki ndani. Kuna watu ambao wamekasirikia watu hata bila kujua, wamekasirikia watu, jambo ndogo tu likitendeka amewaka kama moto, unashangaa ulikuwa umekosana naye. Wana uchungu ndani ya mioyo kwa ajili ya mambo fulani ya maisha. Unaweza kuoga na hii sabuni ikakusaidia kutoa hiyo uchungu na kufanya moyo wako uwe na amani katika boma, mrudi pamoja. Wako kadhaa ambao wameniapproach kuunganisha, na nimetumia hii mbinu na nimeona watu wamerudi sawa, watu wanacheka pamoja, wana amani. Hata wale walikuwa wameapa kwamba watakula pamoja, wanakaa meza moja wakila. Mungu wa amani. Maandiko yanasema heri mpatanishi, maana ataitwa mwana wa amani. Sasa mimi nikifanya hiyo, basi Mungu anatumia hiyo njia ya kupatanisha, na hapo ndipo baraka za Mungu zinaweza kuingia wakati ambapo kuna amani. Ndiyo maana nasema katika maeneo za siasa, wale ambao ni opposition na wale ambao wako kwa serikali, Mungu awasaidie kuelewa jambo hili kwamba Zaburi 133 maandiko inasema amebarikiwa ndugu wakikaa kwa amani na kwa umoja. Maana hapo ndipo Mungu anaamuru baraka za maisha, baraka tele. Sasa mkitaka baraka zije Kenya, nyinyi ambao mko mbele yetu, ninyi ambao wananchi wamewaamini kuwapatia uongozi, wale ambao mmeaminika kwamba katika nyanja za constituency ya bunge mnaweza kuwakilisha mwananchi, wale ambao mmeaminiwa kwamba katika county governor mnaweza kuwakilisha, katika senate Mnaweza kuwakilisha MCA, unaweza kuwakilisha na mawaziri ambao mmeteuliwa na ma PS wale ma permanent secretaries, na wale ambao mko juu kama president na deputy wako, pamoja na wale wako katika opposition. Nataka niwaambie kwamba Kenya iko mikononi mwenu. Vile mtakavyomwamua na vile mtaipeleka ndivyo itakavyoenda. Mnaweza amua kuiharibu ikaharibika, na mnaweza kuamua kuitengeneza, kuiponya na ikapona. Na ili liko katika sehemu zote mbili, lazima mkubaliane. Watu ambao wanatoa ushauri wakimwambia rais usikubali, usiongee na huyu opposition, usikuwe hivi, wewe kataa, wewe kuwa hivi. Hawa hao watu ndio wenye wanalia wakiweka vifuria kwa kichwa. Ndio hawa hao wenye wanafikiria wakiweka vifuria kwa kichwa kwamba watapata nini. Ndio hawa hao huku chini. Maana wale waliosema Yesu ni mwana wa Daudi anaingia na heshima, hosana hosana, ndio wale wale waliosema asulubiwe. Kwa hivyo nataka kuomba Mheshimiwa Rais wa Kenya pamoja na deputy wako ambaye ni deputy president wa taifa, na wale ambao wanakuhusu, wale ambao Mungu amekujalia kuwa nao, ningekuomba ya kwamba sauti ya Roho Mtakatifu ipenye katika moyo wako na uweze kuadvise hawa, badala ya wao kukuadvise vibaya, basi wewe wasikize. Maana heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu. Heri watu wanaochangia amani. Amani ni muhimu katika kila taifa. Amani ni muhimu katika kila nyumba. Amani ni muhimu katika kila mji. Amani ikikuwepo, mambo mengi yataenda sawa. Hata kama mkipita magumu, inakuwa rahisi sana Mungu kusuluhisha hayo matatizo. Inakuwa rahisi sana Mungu kutumia watu kwa sababu kuna amani. Lakini sisi ambao tunajua kwamba amani ni muhimu, tunawaombea. Tunaombea opposition wanyenyekee, wasikilie, na tunaombea serikali pia iweze kushikilia mtindo huo wa amani, na Mungu atawapatia amani Kenya, tutakuwa na usalama. Kwa hivyo wale ambao mna matatizo kwa maboma, wale mna maboma watu wanachomea manyumba waelewani, unaweza chukua hii sabuni ukaoga nayo. Ni vifaa ambavyo Mungu ametoa, havihusu mashetani wala mapepo. Hii ni vifaa Mungu amepeana duniani. Ukisoma Mwanzo 1:29 nasema na Mungu akafanya nini? Mungu akapeana mimea, miti na vitu vyote vinavyomea katika nchi na mboga na nini, viwe msaada kwa mwanadamu, viwe msaada wa mwanadamu. Sasa vingine ni vya kiroho na vingine ni vya kula, vingine ni vya kujengea, vingine ni kila kitu kina kazi yake. Sasa usipuuze hili. Hii sabuni itakusaidia pakubwa wa ambaye hamna nimetumia hii mafundisho haya nafundisha, nimetumia hii katika nyanja mbalimbali na nimeona mkono wa Mungu ukitenda kazi. Niangalie vizuri uone kama ni nabii wa uongo. Kwa sababu kuna wale wahubiri wanakuambia hawa ni manabii wa uongo, wanauza hivi, wanauza hivi. Mhubiri hajapewa serikali ya Kenya wala serikali yoyote duniani haijasema kwamba mtu akiwa mhubiri asifanye biashara. Wewe ambaye ni mhubiri kwa kanisa, labda una magari ya biashara kwa barabara. Wewe ambao ni mhubiri, labda una mahoteli. Wengine wamejenga mahoteli, wengine wamejenga majumba wanakodisha, wengine wamejenga hata wana mabarabara magari kwa mabarabara ya kubeba watu abiria. Wengine mataksi za private kubeba watalii. Hizo zote ni biashara. Mnachapisha vitabu mkiuza. Sasa mimi nikiandika information ambayo inaweza saidia watu alafu wanipatie hela, kuna ubaya gani nikiwa niko mhubiri? Sasa nataka muelewe ya kwamba kila mtu kuna kitu Mungu amemwitia. Sasa mimi nimeitwa kwa ajili ya hili na sitaki kuondoka duniani kabla sijapeana kila ambacho nataka nipeane. Hii ni suluhisho kwa maisha ya mwanadamu. Inafanya mtu akuwe na amani, inafanya mtu afurahie, inafanya mtu mume na mke wacheke pamoja, nyumba ipone, watoto ambao walikuwa na tatizo watoka. Sasa hii itakusaidia. Kwa hivyo msifuate wale ambao wanapotosha na kuambia sijui hii ni craftiness, sijui nini. Craftiness wako sikatai, lakini wale wa kweli pia tupo. Mungu akupe discernment ya kuweza kujua kwamba huyu Anaweza kuwa ni sawa na ule mwingine anaweza kuwa ni fake. Mungu mwenyewe akusaidie. Sasa unaweza kufanya hilo likakusaidia, kaleta amani kwa hiyo boma. Na unaweza pia kuondoa, kuna watu ambao mnauoga, wale mnauoga kuchukua hatua na kuleta mabadiliko katika maisha. Pengine adui zako wamekutupia roho ya uoga kiasi ya kwamba unaogopa. Unaweza kuoga na hii sabuni. Mungu wa mbingu na nchi aliyetoana vimimea na nini, ambao tunatoa hizi sabuni tukitengeneza tukiziombea, ataweza kukubariki, ataweza kuondoa roho ya uoga na kuweka roho ya ujasiri. Maandiko yanasema katika Timotheo kwamba hatujapewa roho ya uoga, bali roho yenye nguvu na uweza ili kuweza kutusaidia. Kwa hivyo hiyo itakusaidia, courage itaingia ndani yako na utapata ujasiri wa kukabiliana maadui zako wa maisha kama umaskini, ujinga na magonjwa. Utakabiliana nayo ukiwa na ujasiri. Jambo lingine ambalo nataka niseme ni wale wamama ambao mna afya mimba, yani sio kutoa, yani ile inatoka yenyewe, inaitwa kwa kizungu miscarriage. Yani kile ukishika inatoka, ukishika inatoka. Ukioga na hii sabuni, Mungu anaweza kusaidia. Wale ambao mna matatizo ya uume, wanaume ambao mna matatizo ya uume, haifanyi kazi, imekataa, unaweza oga na hii sabuni na kwa siku 7 hivi kuendelea kidogo, Mungu atakusaidia. Utarudishana na nyumba yako itakuwa salama, itakuwa security iko, ulinzi utakuwa upo. Manake mwanaume ambaye hawezi kudunda, mwanaume ambaye hadundi, mwanaume ambaye hana jembe imevunjika, basi huyo mwanaume ako kwa hatari kwa ajili ya nyumba yake. Mungu akusaidie. Wale ambao mna matatizo ya wanawake ambao kila wakati mkienda katika hedhi unapata matatizo ya kuumwa na tumbo, unapata matatizo ya kuumwa sana kiasi ya kwamba mpaka unaumia, unapita hali ngumu kwa sababu tu ati umeingia katika kipindi cha hedhi. Nataka nikwambie wewe pia unaweza tumia hii sabuni. Ukioga, Mungu atakusaidia, uponyaji utaweza kuingia. Kwa ajili ya mambo ya mimba, wale ambao mko na matatizo ya abnormal pregnancy, pengine unabeba mimba ambayo si ya kawaida, unabeba miezi 12, miezi 14, unabeba, unashangaa utazaa lini, basi wewe pia unaweza kutumia sabuni hii na utaona Bwana Yesu akikusaidia katika matatizo haya. Wale ambao mmewekewa sumu, kuna watu ambao wanawekewa sumu kwa ndoto. Wakati unalala unaota kwamba unakunywa kitu ama unakula kitu, unakula chakula fulani. Wengine wanahubiri wanasema kwamba ukikula hiyo chakula ni ishara kwamba mambo mema mazuri yanakuja, lakini si yote. Tayo anakuambia kwamba kuna zingine ni sumu na zingine ni mzuri. Sasa utajuaje? Lakini kesi kama ni sumu, umepata kutiliwa vitu, unaona mtu akutilia, hata wengine mapepo yanakojolea. Unaweza ona mtu kwamba amekojolea ama mtu anamwagilia maji katika chakula yako ama chai yako ama nini kinywaji katika ulimwengu wa roho unapoota, basi hiyo ni ishara kwamba sumu imewekwa kwa chakula. Sasa wale ambao mnapata tatizo hilo, ukiwa umewekewa hiyo vitu vinatatiza katika maisha ya kawaida, unaweza ukanywa ukaoga na hii sabuni na hizo power zitakuwa neutralized, zitaondoka, zitafinyiliwa, zitatoka. Wale mko na kifafa, mtu wako ana kifafa na umejaribu hili na hili imekataa, chukua hii sabuni ogesha huyo mtu aliye na kifafa. Unaelewa? Magonjwa kama hayo yanaweza kutoka rahisi. Chukua hii sabuni, ogesha hiyo kifafa, mtu ambaye ako na kifafa. Pia watoto ambao wako stubborn, wale ambao vichwa ngumu, jamii ambao uko na watoto wako vichwa ngumu, ama hata ni watu wazima lakini wako vichwa ngumu kabisa, hawasikii. Unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaogesha na hii sabuni, maroho yale yataondolewa, alafu huyu mtu atarudi chini, ataanza kusikiza, akili zake zitakuja kuwa timamu, na ataanza kusikiza vile wazazi wanasema, na ataanza kutii, atafuata. Kama kuna mtu ambaye una tatizo la kuiba au watoto wako ni waizi, naweza ona mama mzuri amevaa vizuri, lakini mwizi ametumiwa roho ya kuiba, au mzee ni mwizi kwa ofisi, amevaa suti mzuri lakini mwizi.
Kuna watu ambao wakiwa kwa kalamu lazima waibe. Pesa yote inaingia lazima waibe. Hakuna siku watakuwa waaminifu. Ingine ni kurogwa. Umetumiwa hiyo roho ndio uharibike na uaibike. Wengine ni uzinzi. Mama mzuri wa heshima ndio huyo, na wanaume ambao hawafai. Acha mume wake wa heshima mzuri. Wengine hata ni wanaume wazuri, nini wanafuata vitu ambavyo havina maana. Ha? Kuta hata wanaume wenye wana magari ya heshima wameenda kwa vitongoji vya malaya kiasi ya kwamba hata na gari yake haiwezi kuingia kule, inabidi aiache mahali ili aende ndani ndani kutafuta malaya. Na unaacha nyumba mzuri Nyali, unaacha nyumba mzuri kule Lavington, unaacha nyumba mzuri kule Abuja, unaacha nyumba mzuri sehemu za heshima Dar es Salaam, maeneo mzuri ya watu matajiri wanakaa. Lakini wewe katika maisha yako unafuata kila wakati malaya. Hiyo ni roho ya spell umewekewa. Oga na hii sabuni, utakuja kuona unafunguliwa. Tutashangaa ulikuwa unafuata nini na pesa yako inaharibika. Basi hii itakusaidia. Wale ambao mko na hii matatizo, mnaweza tolewa hii matatizo yote. Kama unataka kununua kwetu hii bidhaa, ni sabuni tu. Hii message nimekuletea bure. Lakini kama unataka kununua kwetu, nimekuambia nitakuja kuleta mafundisho vile unaweza kuitengeneza mwenyewe, na nikupatie aina ya vifaa ambavyo vinatakikana upate ndio utengeneze sabuni aina hii. Sabuni za kiroho ziko aina nyingi, za kudili na mambo aina nyingi. Sasa hii aina hii inadili na hayo matatizo. Inakaa hivi, aina hii inadili na matatizo hayo. Unaona? Utahitaji kama unataka kuinunua, nunua, kuna sehemu unataka kununua inakanga namna hii, nimekuonyesha hapo, kuonyesha na hii inakaa hivi, pengine utaona vizuri. Kama unataka kununua sabuni aina hii kwetu Global Solution la wanadamu wote, unaweza kwenda kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo ni unajumulisha kodi ya Kenya 254 alafu 790 alafu utaenda kwa 9 tena 70 454. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Ukiongea na sisi, ukipiga pale WhatsApp na uongee chat ya WhatsApp, tutakujibu kuhusiana na hiyo. Tutakupatia hata bei yake, inategemea unataka kiasi gani. Viko viwango tofauti tofauti. Unaona hata hapa nimekuonyesha aina hii, size hii, nimekuonyesha size hii, yote hii ni viwango tofauti tofauti. Kwa hivyo utapata wale ambao mna WhatsApp, una kasimu kabambe, unataka kupiga simu, unaweza kupiga kama uko nje ya Kenya unapiga 24254, hiyo ni namba ya Kenya, alafu unapiga 722 4725 alafu 91. Hiyo ni namba ukipiga mtu atapokea, atakujibu. Lakini hiyo namba haifanyi kazi kuanzia saa 11:30. Kuanzia saa 11, 11:30, hiyo namba haifanyi kazi kwa sababu inabaki kwa ofisi. Manake yule anapokea hiyo, anaondoka kwa ofisi saa 11 kamili na anarudi kwa ofisi saa 1:30 asubuhi. Kwa hivyo ukipiga saa 2 mpaka saa 11 utampata kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi unapiga hiyo namba mpaka saa 6. Ukipiga baada ya saa 6 unasikia watu wanalewa, nimepiga mtu achukui. Hatuishi kwa ofisi, huwa tuna majukumu mengine tunaendelea kufanya mama. Sasa ndio maana unaweza piga utukose. Unaweza nipata pia kwa Global Solution. Wale ambao mnataka kusikia Kizungu, kuna mtu hapa aliniambia, Dr. Sisi, we don't understand Swahili. Hii Swahili ni namba 2. Namba 1 kubwa kabisa yenye iko na watu wengi ni ile Global Solution for All Mankind. Enda tu kwa YouTube channel, weka Global Solution for All Mankind. Utapata hata ninafuatwa na watu ambao wamesubscribe zaidi ya 15,000. Wamesubscribe pale. Watu wananisikiza hapo sana. Sasa wewe ambao husikii Kiswahili unaniambia wewe ni mtu wa Kizungu, basi pale ndio naongeanga Kizungu tu, hakuna Kiswahili. Utapata pale. Hii Kiswahili hata mimi ni kujifunza, hata mimi sijui, ni kujifunza, najifunza na nimefanya udaktari wa divinity. Sasa Mungu amenipatia nafasi ya kusoma malugha mbalimbali. Naelewa, nasoma lugha mbalimbali ndio nifikie watu wengi.
Vitabu vyangu niandike katika lugha mbalimbali ndio viweze kusaidia watu. Sasa unaweza nipata hapo, hata ukienda kwa Facebook page ya Global Solution for All Mankind utanipata. Ukienda kwa Twitter Dr. Wilson Tayo utanipata, Instagram utanipata Lutayo, alafu TikTok pia nimeingizwa hapo, unaweza nipata. Email ukitaka kunitumia ni kingdomchampionministry@gmail.com. Karibu sana. Wale mko Nairobi, wale mko Nakuru, Kisumu, Eldoret, Kakamega, Murang'a, Thika, Kiambu, wote mko hapa, Machakos, all of you, Kisumu, Busia, Bungoma, Kitale, Eldoret, kujeni hapa kwa hii mkutano hapa Mang'u. Utapata siku 4. Utapata mambo ambayo yamekusumbua miaka mingi sana. Utapata Mungu amekutatulia kupitia kwa hiyo. Asante, karibuni. Kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 mwezi huu ujao. Hiyo wiki ya kwanza nitakuwa Nairobi. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Bwana watangulie, tukutane tena, na naomba msubscribe kwa hii channel, share na mtu mwingine, hii video itakuwa faida. Asante, Mungu akubariki.